Hapa nipo katika wilaya Muheza mkoani Tanga, ikiwa ni mwendelezo wa ziara mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu taifa Mneki Rajabu Abdalla, ambapo leo hii katika ziara yake amefika katika kituo cha usambazaji maji kilichopo katika wilaya ya Muheza chenye nia ya kuondoa adha na kero ya maji katika wilaya hii.
Haya mnayofanya, mnamsaidia Mheshimiwa Waziri wa Maji ndugu yangu Jumaa Hamidu Aweso, mbunge wa Pangani, lakini mnamsaidia Mheshimiwa Rais, lakini pia mnakisaidia chama chetu kwa sababu mnatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuwashukuru sana. Mimi mara nyingi napenda kuheshimu kazi ya mtu. Usipoheshimu kazi ya mtu, manake hujui ugumu wake, lakini ukipewa wewe huwezi kuifanya hiyo kazi. Kwa nyinyi mnafanya kazi ngumu sana, kwa sababu ukisikia wananchi wanalalamika, kwanza wanalalamika kuhusu maji. Ukisikia wananchi wanalalamika, wanalalamika kuhusu afya. Ukisikia wananchi wanalalamika, wanalalamika kuhusu umeme. Mengine yatafuatia, lakini haya mambo matatu ni mambo ambayo mwananchi huwa akiamka lazima akumbane nayo. Maji huwa hayana mbadala. Unaweza kuamua kwamba leo nisile ndizi nikala ugali ama nikala wali, lakini huwezi kuamua usitumie maji utatumia kitu gani? Kwamba leo siogi kutumia maji, utatumia kitu gani kuoga? Leo sinywi maji, utakunywa kitu gani? Leo sifui kutumia maji, utafua kutumia nini? Kwa hiyo maji ni kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia kwenye Qur'ani kwa sisi Waislamu, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, tumejalia uhai wa kila kitu kutokana na maji. Ndio maana tunapoona watu wanaharibu vyanzo vya maji tunaona hao sisi ni maadui zetu. Ndio maana tunapoona watu wanalima kwenye vyanzo vya maji tunaona hao ni maadui zetu. Tunajua watu wanahitaji mazao, tunajua watu wanahitaji kuendesha maisha yao, lakini lazima tuvihifadhi vyanzo vya maji, kwa sababu vitakapopotea, miundombinu hii ambayo imetumia fedha nyingi, bilioni 6 na milioni 100, itakuwa haina maana yoyote. Kuwepo miundombinu hii, kuwepo pampu, kuingiza umeme hapa, kuzitoa bomba hapa Kilapura, ambapo hapa jirani kabisa na Tanga mjini, kuyafikisha mpaka Muheza, maana yake ni fedha nyingi Mheshimiwa Rais ametupa. Sasa ili miundombinu hii ilete maana, lazima sisi watu wa mkoa wa Tanga tuweze kulinda vyanzo vya maji kwa nguvu zote. Tuwape elimu ndugu zetu, jamaa zetu, rafiki zetu ambao wanalima kwenye vyanzo vya maji, ambao wanakata miti kwenye vyanzo vya maji, ambao hawatunzi mazingira kwenye vyanzo vya maji. Lazima tuwape elimu na lazima tuwaambie. Lakini wale ambao hawasikii lazima tuwaambie kwa sauti ya ukali, kwa sababu tutakapowaacha wakaendelea na uharibifu wa mazingira kwenye vyanzo vya maji, athari hii itakuja kwetu sisi, na athari ikija kwetu sisi, mwisho wa siku wananchi wa kawaida au mwananchi yoyote hawezi kuelewa kwamba aliyesababisha kukosekana kwa maji ni mwananchi mwenyewe. Mwisho wa siku anakuja kuilaumu serikali, anakuja kulaumu Chama cha Mapinduzi. Ndio maana nikasema wajibu wetu kila mmoja ahakikishe anakuwa ni mwalimu kwa mwenzake, kuwapa elimu wale ambao hawatunzi vyanzo vya maji. Tutumie nguvu kubwa sana kwenye kutunza vyanzo vya maji. Lakini Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga kinamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kiukweli anatuondolea kero ya maji katika vijiji karibu vyote katika mkoa wetu wa Tanga, kwenye kata zote, kwenye miji yetu. Mheshimiwa Rais anatupa fedha nyingi sana. Twajua changamoto hii ya maji haiwezi kumalizika kwa wakati mmoja, lakini ukiangalia huko miaka ya nyuma na sasa kiukweli ni tofauti.
Vipo vijiji tunavijua kabisa, kama ukienda kule kwetu Pangani kuna kijiji cha Mtango, watu walikuwa wanatembea kilomita 7 kwenda na kilomita 7 kurudi kwa ajili ya kutafuta ndoo moja tu ya maji. Maana yake alikuwa anatembea kilomita 14 ama 15, na yako maeneo mengine mtu anatembea kilomita 20 kutafuta maji. Lakini sasa adha hiyo imepungua kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Rais ametupa fedha nyingi, ametuletea maji kwa karibu. Mtu akifungua mlango wa nyumba yake tu anakuta kituo cha maji, anafungua, anachota maji, anarudi nyumbani kwake. Mwingine anatembea mita 100, mwingine mita 50 kufuata maji ambao kwa umbali wa karibu sana, tofauti na miaka ya nyuma ilivyokuwa. Kwa sisi watu wa Tanga twamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga kinampongeza Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Hamidu Aweso pamoja na timu yake yote ya Wizara ya Maji, mkiwemo nyinyi watu wa Tanga UWASA, mnafanya kazi kubwa sana. Watu wa RUWASA kwenye mkoa mzima wa Tanga wanafanya kazi kubwa sana kutuondolea adha ya maji kwenye mkoa wetu wa Tanga, kwenye vijiji vyetu ndani ya mkoa wa Tanga. Changamoto hizi huwa hazimaliziki kwa mara moja kama nilivyosema, lakini zile sehemu ambazo tunabanana kwa sababu kusukuma agenda ili mambo yaende. Lakini tunawapongeza sana ndugu zetu wa Tanga UWASA, ndugu zetu wa RUWASA, Wizara ya Maji kwa mkoa wa Tanga mnatutendea haki sana. Sisi watu wa mkoa wa Tanga katika ile miji 28 nchini, Mheshimiwa Rais, sisi watu wa mkoa wa Tanga ametupa miji minne. Kule kwetu wilaya ya Pangani, kule kwetu wilaya ya Handeni, kwetu wilaya ya Korogwe na katika wilaya ya Muheza ambayo tupo kwa siku 4 kwenye ziara yetu hii. Mheshimiwa Rais, sisi watu wa Tanga kama nilivyosema ametupa miji minne katika miji 28 na ametupa bilioni 181 kutekeleza mradi mkubwa huu wa maji kutoka mto Pangani kupeleka katika miji hiyo minne katika mkoa wetu wa Tanga, ukiwemo katika mji huu wa Muheza. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu wananchi wa wilaya ya Muheza, wananchi wenzangu wilaya ya Muheza, chama hiki kimejipanga kwa ajili ya kuwaondolea adha na kero wananchi, hususan walio wanyonge. Twajua wamevumilia kwa muda mrefu, manunguniko ya muda mrefu kuhusu maji katika mji wa Muheza na vijiji vyake, lakini Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Maji, kupitia Waziri wa Maji, wanakuja kutuondolea adha hii ya maji katika mkoa wetu wa Tanga, katika mji wa Muheza. Mradi huu wa maji kama tulivyozungumza katika mji wa Muheza unakwenda kutekelezwa kwa bilioni 40. Sio jambo la maskhara, sio jambo la mchezo. Tumeona hapa mradi huu ambao sasa hivi unasukuma maji kupeleka katika mji wa Muheza ni bilioni 6 Mheshimiwa Rais ameiweka hapa katika mradi huu, pamoja na kusafirisha maji kuwapeleka katika mpaka katika mji wa Muheza. Lakini pia mradi huu kuna vijiji katikati hapo vinapitiwa na mradi huu, ni zaidi ya watu 3,000 wanafaidika na mradi huu kabla ya kule Muheza, ambapo Muheza ni watu 15,000. Maanake jumla ya watu 18,000 katika wilaya hii ya Muheza wanafaidika kutokana na mradi huu.
Ramazani Nyambuka ambaye ni meneja wa Tanga UWASA katika wilaya ya Muheza naye alikuwa na haya ya kusema.
Tuwape elimu ndugu zetu, jamaa zetu, rafiki zetu ambao wanalima kwenye vyanzo vya maji, ambao wanakata miti kwenye vyanzo vya maji, ambao hawatunzi mazingira kwenye vyanzo vya maji. Lazima tuwape elimu na lazima tuwaambie, lakini wale ambao hawasikii lazima tuwaambie kwa sauti ya ukali.
Lakini je, wananchi katika wilaya ya Muheza wanayapi wanayazungumza kuhusiana na swala zima la huduma ya maji?
Kwa sasa hivi maji haya yanahudumia Muheza, lakini pamoja na watu wanaopatikana pembezoni njiani kuelekea Muheza, na karibu watu 15,000 wa njiani wanapata maji pamoja na watu wa Muheza.
Kwa kweli kwa hali ya mwanzo ilikuwa maji ni shida sana, lakini kwa sasa hivi kiasi fulani tunashukuru. Tunamshukuru Mama Samia kwamba vitu hivi kidogo anavifuatilia kidogo kwa wananchi na kuwa adha maji inatoka. Kwa kweli kwa hilo tunashukuru.
Ila kuna baadhi ya mtaa unaenda kama hapo kisiwani Mbalamu, maji masaa 24 unayapata. Kwa mkuu wa wilaya huko maji unayapata kama kawaida tu. Ila kwa sasa hivi bwana, kusema ukweli sio kama zamani.
Ziara hii ya mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga imelenga kutembelea wilaya zote zilizopo katika mkoa huu. Nia na madhumuni ni kuimarisha chama pamoja na kutembelea miradi yote ya chama iliyopo ndani ya mkoa. Mimi ni Ibrahim Kunoga, Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.